Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Rais wa Urusi Vladimir Putin atangaza kukusanya wanajeshi wa ziada kwa ajili ya vita nchini Ukraine.
Inaonyesha hadi hivi sasa majeshi yake yameelemewa sana katika vile vita vinavyoendelea Ukraine. Kwa upande wa pili, sasa ameazimia kufanya kila awezalo kuhakikisha kwamba anaimega sehemu kubwa ya Ukraine.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa afungua mkutano wa Baraza Kuu la umoja huo mjini New York kwa kutoa tathmini ya hali ya ongezeko la joto duniani na kusema dunia haijafanya vizuri kushughulikia hilo.
Mzozo wa Rwanda na DRC waibuka katika mkutano wa viongozi wa Umoja wa Mataifa, huku Felix Tshisekedi na Paul Kagame wakirushiana lawama.
Na tume huru ya uchaguzi nchini Nigeria yawapitisha wagombea 18 kuwania kiti cha urais katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Februari mwaka ujao.
Machache kati ya mengi utakayosikia kwenye makala ya michezo. Waandaaji wa tuzo ya Ballon d'Or waongeza tuzo moja, na Ujerumani kuwakosa nyota wake muhimu kwenye michezo ya UEFA National League hapo kesho. Ungana nami Omari Mkambara ni kujuze mengi ya kimichezo muda utakapowadia.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari za ulimwengu ukisomewa nami Phyllis Mwatee. Rais Vladimir Putin ametangaza uhamasishaji wa kijeshi kwa maeneo kadhaa nchini Urusi. Katika hotuba yake kwa taifa kwa njia ya televisheni, amesema hii ni hatua muhimu ya kuhakikisha uadilifu wa maeneo ya Ukraine yanayokaliwa na Urusi, siku moja tu baada ya maeneo hayo kutangaza kura za kujiunga na Urusi. Akizungumza baada ya Rais Putin kumaliza hotuba yake, waziri wa ulinzi amesema kuwa wanajeshi 3,000 zaidi wataitwa ili kutumikia nchi yao huko Ukraine. Sergei Shoigu amesema kuwa idadi hii inawakilisha asilimia 1 tu ya wanajeshi milioni 25 waliopo. Vilevile amekiri kuwa wanajeshi 6,000 wameuawa huko Ukraine tangu mwezi wa Februari, lakini wapo wanaopinga hilo wakisema huenda waliofariki ni wengi zaidi. Mshauri wa serikali ya Ukraine Anton Gerashchenko amesema kuwa hatua ya Putin ni kuwatupa kiholela raia kwa wanajeshi, na kwa kufanya hivi Putin anajichimbia shida zaidi. Viongozi kadhaa tayari wameshtumu hatua ya Putin, ikiwemo Peter Stano ambaye ni msemaji wa idara ya mambo ya nje wa EU.
This aggression has negative consequences not only for the community, but also for the Russian population itself.
Uchokozi huu una matokeo mabaya sio tu kwa Ukraine bali pia kwa wakazi wa Urusi yenyewe. Na sio tu shambulio dhidi ya Ukraine.
And it's not only attack against Ukraine, this is attack on core principles of the international community, UN Charter, and basically it's an attack against every peace-loving country that subscribes to the principles of international law and sovereignty and independence of the nations, and of course, independence of the nations, and of course, United Nations Charter.
Hili ni shambulio dhidi ya kanuni za msingi za jumuiya ya kimataifa, katiba ya Umoja wa Mataifa, na kimsingi ni shambulio dhidi ya kila nchi inayopenda amani ambayo imefuata kanuni za sheria za kimataifa na uhuru wa nchi, na bila shaka katiba ya Umoja wa Mataifa.
Hayo yakijiri, tikiti za ndege za kutoka Urusi zimekuwa zikiuzwa kwa kasi tangu Rais Putin alipotoa tangazo hilo. Safari za ndege za moja kwa moja kutoka Moscow hadi Istanbul nchini Uturuki na Yerevan nchini Armenia zimeuzwa zote. Maeneo yote mawili yanaruhusu Warusi kuingia bila visa. Mwandishi wa BBC wa eneo hilo anasema wachambuzi wa Urusi tayari wanatilia shaka ahadi za Bwana Putin na waziri wake wa ulinzi. Wanasema kwamba amri halisi haisemi chochote kuhusu idadi yoyote au kutoajiri wanafunzi au kutowatuma Ukraine. Mafuriko makubwa ambayo yameikumba Nigeria yamesomba makaburi 1500 katika jimbo la kati la Niger. Imamu mmoja katika jiji la Mariga ameiambia BBC kuwa miili 1000 imechukuliwa na kuzikwa upya, lakini mingine bado haijapatikana. Zaidi ya watu 100,000 wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na mafuriko hayo. Katibu mtendaji wa wakala wa usimamizi wa dharura wa jimbo la Yobe, Goje Mohamed, amehimiza watu kuzidi kuomba msaada.
Za a fara wanda gidajen da suka rasa mutane guda 10 nan su za a fara ba ƙarfi, sai wanda ruwan ya shiga gidansu.
Nyumba zilizopoteza watu 10 zitaanza kupata msaada, zikifuatiwa na zile jamii ambazo nyumba zao zimejaa maji.
Akwai sauran taimako yana zuwa daga baya, amma wannan shi ne na ɗauki na fari wanda aka ce a kawo muku.
Msaada kwa wengine utakuwa baadaye, lakini hili ni jibu la kwanza ambalo limeletwa kwenu.
Sai wanda ruwan ya shiga gidansu, akwai sauran taimako yana zuwa daga baya, amma wannan shi ne na ɗauki na fari wanda aka ce a kawo muku.
Mungu atulinde. Tafadhali njooni mtie saini.
Allah ya rufa asiri.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Shirika la Afya Ulimwenguni limesema kuwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile ugonjwa wa moyo, saratani na kisukari yanasababisha karibu robo tatu ya vifo vyote ulimwenguni. Ripoti ya WHO inasema kwamba kila sekunde 2 mtu aliye chini ya umri wa miaka 70 anakufa kutokana na mojawapo ya magonjwa haya, wengi wao katika nchi za kipato cha chini na cha kati. Waandishi wa ripoti hiyo wanasema juhudi zaidi ni lazima zifanywe katika ngazi ya kitaifa na kimataifa ili kukabiliana na hali inayosababisha matatizo haya ya kiafya, ikiwa ni pamoja na matumizi ya tumbaku, ulaji usiofaa, kunywa pombe, kutofanya mazoezi ya mwili na uchafuzi wa hewa. Na takriban watu 7 akiwemo polisi mmoja sasa wameuawa nchini Iran, huku maandamano yakiongezeka kufuatia kifo cha mwanamke kijana aliyekuwa chini ya ulinzi wa polisi. Video kwenye mitandao ya kijamii ilionyesha mamia ya watu wakipiga kelele kwenye maeneo ikiwemo chuo kikuu cha Tehran. Katika miji kote Iran, watu wamepigwa picha wakirusha mawe au kuchoma magari ya polisi. Waandamanaji wa kike nao wamechoma hijabu zao na wengine kukata nywele zao hadharani. Baba wa mwanamke huyo, Mahsa Amini, amesema kuwa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 22 alipata majeraha akiwa mikononi mwa polisi na hakuwa na matatizo yoyote ya kiafya. Alizuiliwa baada ya kudaiwa kuvaa hijabu kimakosa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee akiwa studio zetu Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika huko Arusha kupitia Radio 5 Nyota FM mjini Bungoma, na nchini Uganda Mashariki unaweza tupata kwa Voice of Karamoja. Unaweza pia kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Mimi naitwa Roncliffe Odit, nipo Nairobi, mwenzangu ni Martha Saranga akiwa studio zetu Dar es Salaam.
Asante sana Ron. Bila shaka tuanzie huko Urusi, msikilizaji. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza kukusanya wanajeshi wa ziada kwa ajili ya vita nchini Ukraine. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali TASS linasema Putin amesema kuwa nchi za magharibi zimeonyesha kuwa lengo lao ni kuiangamiza Urusi na kwamba zimeonyesha kuwa hazitaki amani kati ya Ukraine na Urusi. Putin pia anasema kuwa atatoa hadhi ya kisheria ya kijeshi kwa watakaojitolea kupigana huko Donbas. Regina Mziwanda anaarifu zaidi.
Amesema nchi za Magharibi zilitaka kuuona mwisho wa Urusi kama vile zilivyofikisha mwisho Umoja wa Kisovieti.
В своей агрессивной антироссийской политике Запад перешел всякую грань.
Katika sera yake dhidi ya Urusi, nchi za Magharibi zimevuka kila mstari.
Мы постоянно слышим угрозы в адрес нашей страны, нашего народа.
Tunasikia vitisho vya mara kwa mara dhidi ya nchi yetu na watu wetu.
Некоторые безответственные политики на Западе не только говорят о планах по организации поставок дальнобойных
Baadhi ya wanasiasa wasiowajibika katika nchi za Magharibi hawazungumzii tu kuhusu kuipatia Ukraine silaha za masafa marefu, ikiwemo mifumo ya makombora ambayo yatatumika kuiruhusu Kyiv kushambulia Crimea na maeneo mengine ya Urusi.
такие террористические удары, в том числе с использованием западного оружия, в числе которых и других регионов России.
Vitendo hivi vya ugaidi wa kutumia silaha za Magharibi tayari vinafanywa katika mikoa ya mipakani, mikoa ya Belgorod.
Такие террористические удары, в том числе с использованием западного оружия, уже наносятся по приграничным населенным пунктам Белгородской, Курской областей.
Amesema nchi za Magharibi zimechukua hatua dhidi ya Urusi kwa kusambaza silaha kwa Ukraine.
Считаю необходимым поддержать предложение
Katika sera yake dhidi ya Urusi, nchi za Magharibi zimevuka kila mstari.
проведения в Российской Федерации частичной мобилизации.
Tunasikia vitisho vya mara kwa mara dhidi ya nchi yetu na watu wetu.
Речь идет не о частичной мобилизации, то есть призыву военную службу могут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в и прежде всего те, кто проходил службу в имеет определенную военную учетную специальность и соответствующую признанную или отправку обязательном порядке проходить дополнительную военную
Baadhi ya wanasiasa wasiowajibika katika nchi za Magharibi hawazungumzii tu kuhusu kuipatia Ukraine silaha za masafa marefu, ikiwemo mifumo ya makombora ambayo yatatumika kuiruhusu Kyiv kushambulia Crimea na maeneo mengine ya Urusi. Vitendo hivi vya ugaidi wa kutumia silaha za Magharibi tayari vinafanywa katika mikoa ya mipakani, mikoa ya Belgorod.
мобилизации подписан.
Naye mhariri wa BBC huko Urusi ambaye anamnukuu mbunge wa upande wa Conservative wa Uingereza Bob Seely ambaye anasema kwamba mabadiliko hayo yalikuwa ni kukiri kwamba mambo yalikuwa hayaendi sawasawa kwa upande wa Urusi ambayo yuko nchini Ukraine kiuvamizi. Bob Seely ni mwanachama wa kamati ya masuala ya kigeni na amerejea hivi punde kutoka mjini Kiev. Ameiambia BBC ya kwamba hakuna uhakika ni kiasi gani Urusi itafaidika kutokana na uhamasishaji huo.
The West will continue to arm the Ukrainian Ukraine has the right to self-determination.
Nchi za Magharibi zinaendelea kuipa serikali ya Ukraine silaha kwa sababu wa Ukraine wana haki ya kujiamulia.
Ukraine is a state recognized by all countries in the world, including the Russian Federation.
Ukraine inatambuliwa na nchi zote duniani ikiwa pamoja na shirikisho la Urusi.
It has a right to borders.
Ina haki ya kutetea mipaka yake na ina haki ya kununua silaha au kusambazwa nazo, na ina haki ya kutetea taifa lake na uadilifu wa eneo lake la taifa la Ukraine.
It has a right to buy arms or to be supplied with and it has a right to defend its nation state and its territorial integrity of the Ukrainian nation. So we will continue to do what we normally are doing.
Kwa hivyo tutaendelea kufanya kile tunachokifanya.
I very strongly would recommend we continue our dialogue with the Russians.
Ningependekeza sana tuendelee kuwa na mazungumzo na Warusi. Mazungumzo sio kutuliza hata kile Cha vita baridi ilipokuwa na uadui, watu waliendelea na majadiliano.
Dialogue is not appeasement. Even in the height of the Cold War, when we were the clear adversary, continued to have the discussion.
Sisi tuliendelea kuzungumza na watu hawa na tunahitaji kuendelea kufanya hivyo ikiwa tu tutaelewana aina ya mawazo yenye aina moja ya hali iliyopo.
We continue to talk to these people. We need to continue to do that only to understand the sort of that exists in the Kremlin.
Kufuatia vita vya Ukraine pamoja na Urusi, viongozi mbalimbali wametoa kauli yao kuhusiana na kile kinachoendelea. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema tangazo la Vladimir Putin lilionyesha alitaka kuizamisha Ukraine katika dimbwi la damu, ikiwa ni pamoja na ile ya walinzi wake mwenyewe. Aliliambia gazeti la Ujerumani la Bild kwamba ziko ishara Urusi ilikuwa na matatizo na maafisa wake wa kijeshi na kumekuwa na lawama nyingi pahali pengi. Kwa upande wake, msemaji wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya Peter Stano amesema ni uthibitisho kwamba Putin hapendi amani, bali katika kuzidisha vita vyake vya uchokozi. Waziri Mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki ameahidi kwamba washirika hawataruhusu Urusi kuiharibu Ukraine. Mpinzani mkuu wa Urusi Alexei Navalny amesema uamuzi huo utasababisha maafa makubwa na idadi kubwa ya vifo. Uchina kwa mara nyingine tena imezitaka pande zote kushiriki katika mazungumzo. Regina Mziwanda, BBC.
Shukran Regina. Lakini hatua hii ya Rais Putin inamaanisha nini haswa? Mohamed Abdurrahman ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, yupo Ujerumani, amekuwa akinieleza zaidi kuhusu hatua hiyo.
Nionavyo hatua hii ina ncha mbili. Ya kwanza kwamba inaonyesha hadi hivi sasa majeshi yake yameelemewa sana katika vile vita vinavyoendelea Ukraine, tukihakikisha kwamba hivi karibuni viongozi wa Ukraine wameeleza kwamba wameweza kulikomboa eneo la Kharkov na pengine wanasonga mbele kuelekea Luhansk. Kwa hivyo vita vimekuwa ni vigumu tangu ule uvamizi wake wa Februari 24. Lakini kwa upande wa pili inaonyesha kwamba sasa ameazimia kufanya kila awezalo kuhakikisha kwamba anaimega sehemu kubwa ya Ukraine, tukizingatia kuwa ametangaza, na huu ni mpango wake yeye mwenyewe, kwamba kunafanyika ile kura ya maoni ya kutaka maeneo manne katika eneo la mashariki mwa Ukraine yajitenge na kutangaza kwamba yatakuwa ni sehemu ya Urusi, maeneo hayo yakiwa ni Donetsk, Luhansk, Kherson na hali kadhalika Zaporizhia. Kwa hiyo kuitwa kwa askari au wanajeshi hawa wa akiba ni katika mpango wake wa kuhakikisha kwamba vita vinaendelea na asifikwe na aibu zaidi kama hii iliyomfika hivi sasa katika vita hivyo vya Ukraine.
Yote haya yakiendelea, kuna baadhi ya matamshi ambayo ameshatoa wa Marekani ameshataja kwamba ni ishara ya udhaifu. Bi Bridget Brink katika ukurasa wake wa Twitter amesema kukusanya wanajeshi wa akiba ni ishara za udhaifu na Urusi inaelekea kushindwa katika vita hivi. Hii inaiweka wapi Ukraine sasa, ambayo awali ilionekana kwamba ni taifa dhaifu dhidi ya Urusi?
Kwa hakika ni tabu kuelezea kwamba vita vinaelekea wapi, kwa sababu Ukraine ni taifa dogo. Inawezekana kwamba hivi sasa iliweza hadi sasa kukabiliana na Urusi katika uwanja wa mapambano, lakini kwa upande mwingine tusisahau kuwa Urusi ni taifa kubwa, taifa lenye idadi kubwa ya wanajeshi, taifa lenye nguvu za kijeshi na nguvu za kinyuklia pia. Na katika hotuba yake aliyoitoa, Putin mwenyewe ameeleza kwamba hiki anachokieleza hivi sasa si mzaha na kuwa atakuwa tayari kutumia silaha za kinyuklia, ingawa hakueleza moja kwa moja, lakini alitoa ishara hiyo akizionya nchi za magharibi kwamba zisifikirie kuwa anafanya mzaha na wasifikirie kwamba silaha za kinyuklia zitawekwa kando. Kwa hivyo ni kitisho ambacho ni kikubwa, na nafikiri kwamba hatuwezi katika kipindi chochote, ingawa Ukraine imeweza kukabiliana na hali ya mambo hadi hivi sasa, lakini ni shida kuweza kusema kwamba vita vimemalizika na kuwa Urusi ndio imeshindwa katika vita hivi. Bado vita vitaendelea na hatujui hatima yake itakuwaje.
Je, wakati umefika watu kushinikiza mataifa haya mawili kurudi katika meza ya mduara au vuta nkuvute hii bado ni ya kutizamwa kwa jicho la mbali?
Nafikiri kwamba ukizungumzia watu kushinikiza, tunazungumzia zaidi kuhusu diplomasia. Diplomasia hadi sasa imeshindwa, na mambo ninavyoyaona mimi ni kuwa yamekuwa magumu zaidi, hasa kutokana na kile alichokizungumza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wakati akifungua kikao cha 77 cha Umoja wa Mataifa mjini New York hapo jana. Hii imetuonyesha wazi kwamba Urusi imekasirishwa na ajenda ya Ukraine kuwa miongoni mwa ajenda kuu za kikao hicho hivi sasa, na hotuba ya katibu mkuu imeonyesha wazi vile vile kwamba kwa Warusi, upande wa Urusi unamwangalia kuwa ni mtu ambaye anaelemea upande mmoja, kwa maana ya nchi za NATO na halikadhalika nchi za Umoja wa Ulaya. Usisahau vile vile kuwa yeye alikuwa waziri mkuu wa zamani wa Ureno na Ureno ni mwanachama wa jumuiya hizo mbili ndizozizungumza. Kwa hivyo hicho ndicho kimeifanya Urusi kuchukua msimamo huu tunauona, na hili suala la kuitisha kura ya maoni kutaka maeneo hayo manne tuliyoyataja hapo mwanzo yaamue iwapo yanataka kujiunga na Urusi au la, ni sehemu ya mpango ambao umeandaliwa na Putin katika zile hasira alizonazo hivi sasa, na ninachokiona ni kuwa hakuna jingine isipokuwa sehemu hizo zitaamua kuwa ziwe sehemu ya Urusi na hivyo kujiunga na Crimea ambayo tayari Urusi ilitwaa eneo hilo mwaka 2014. Jumuiya ya kimataifa imetoa kauli ya kulaani mpango huo, lakini sidhani kwamba hilo litaweza kumzuia Putin.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati. Habari kuu jioni hii. Rais wa Urusi Vladimir Putin atangaza kukusanya wanajeshi wa ziada kwa ajili ya vita nchini Ukraine. Mzozo wa Rwanda na DRC waibuka katika mkutano wa viongozi wa Umoja wa Mataifa, huku Felix Tshisekedi na Paul Kagame wakirushiana lawama. Na tume huru ya uchaguzi nchini Nigeria yawapitisha wagombea 18 kuwania kiti cha urais katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Februari mwaka ujao. Hii ni BBC. Na usisite kutembelea mtandaoni, huko utasoma kwa kina taarifa hizi, lakini pia unaweza kutusikiliza kupitia tovuti ya BBC Swahili. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga na mwenzangu ni Roncliffe Odit. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amefungua mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York kwa kutoa tathmini mbaya ya hali ya ongezeko la joto duniani na kusema kwamba dunia haijafanya vizuri katika kushughulikia tatizo hilo. Antonio Guterres pia amezungumzia suala la kupanda kwa gharama za maisha na mgawanyiko katika ushirikiano wa kimataifa na kusema kwamba mipango ya Umoja wa Mataifa ipo hatarini. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Katika mkutano huo wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ulioanza mjini New York nchini Marekani, zaidi ya mashirika 200 yasiyo ya kiserikali yametoa wito kwa nchi tajiri kumaliza kile walichokitaja kwamba ni janga la njaa duniani, huku pia swala la uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine na athari zake kwa usalama wa chakula duniani likiwa mojawapo ya mambo yaliyojadiliwa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres ameyataka mataifa tajiri kupandisha ushuru wa makampuni ya mafuta ili kuweza kunusuru ongezeko la joto duniani.
The fossil fuel industry is feasting on hundreds of billions of dollars in subsidies and windfall profits, while household budgets shrink and our planet burns.
Makampuni ya mafuta yanajipatia mamilioni ya dola ikiwa ni faida, wakati bajeti ya ngazi ya kaya inaendelea kudhoofika na anga ikiathiriwa na joto. Waheshimiwa, tunapaswa kulisema hili kama ilivyo.
Excellencies, let's tell it like it is.
Dunia yetu imeathiriwa na shughuli za makampuni haya ya mafuta na hatua zinapaswa kuchukuliwa.
Our world is addicted to fossil fuels. And it's time for an intervention.
Tunapaswa kuyawajibisha makampuni ya mafuta.
We need to hold fossil fuel companies and their enablers to account.
Naye Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ametoa msimamo wake kutokana na uvamizi wa Urusi kwa Ukraine.
Ce à quoi nous assistons depuis le 24 février dernier est un retour à l'âge des impérialismes et des colonies.
Kile tulichokiona tangu Februari 24 kinarejesha zama za ubeberu na ukoloni. Ufaransa inakataa hili. Vitu tunavyotaka kukumbukwa navyo na taasisi zetu na chaguo letu kama taifa, bila kujali kama tunaweza kuandamwa na namna nyingine.
La France le refuse. Or, cet héritage, notre organisation, tout comme d'ailleurs nos choix en tant que nation, sont aujourd'hui confrontés et prend une responsabilité historique.
Leo tunataka kufanya chaguo rahisi kabisa, kimsingi lile la vita ama amani.
Kwa upande wao, viongozi wakuu kutoka bara la Afrika wamezungumza katika mkutano huo, ambapo Rais wa Senegal ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Macky Sall ametaka vikwazo vilivyowekwa dhidi ya nchi ya Zimbabwe kuondolewa mara moja, kwani wanaoteseka kwa sasa ni raia kutokana na uongozi uliowekewa vikwazo kuondoka madarakani. Rais Sall amesisitiza pia kwamba ni muhimu majanga yanayoikabili dunia ikiwemo njaa, vita na magonjwa kutatuliwa kwa njia iliyo na usawa kwa nchi zote zinazoendelea na zile zilizokwisha endelea.
Sall pia ametoa wito kwa Afrika kupewa nafasi katika nchi za G20. Leonard Mubali, BBC.
Tusalie katika swala hilo hilo bado, ama mkutano huo huo wa Umoja wa Mataifa, ambapo rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameishtumu Rwanda kwa uchokozi wa wazi alipokuwa akihutubia mkutano huo. Tshisekedi amedai kuwa licha ya nia yake njema kwa watu wa Kongo katika kushughulikia swala la amani, baadhi ya majirani wanayeunga mkono makundi yenye silaha mashariki mwa Kongo. Aidha, ameishtumu Rwanda kwa madai ya kukiuka sheria za kimataifa na mikataba ya Umoja wa Mataifa, akidai kwamba ilifanya uchokozi na uvamizi wa wazi uliofanywa na majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tshisekedi anasema Rwanda imetoa msaada mkubwa wa kijeshi kwa kundi la M23 ambalo limekuwa likijipanua katika maeneo ya mpaka wa mashariki na ambalo ameliita kundi la kigaidi, madai ambayo Rwanda imekanusha.
En dépit de ma bonne volonté et de la main tendue du peuple congolais pour la paix, certains de nos voisins n'ont trouvé mieux que de nous remercier par l'agression et le soutien.
Licha ya nia yangu njema na ya Wakongomani ya kutafuta amani, baadhi ya majirani zetu wanaona kitu kizuri kwao ni kushambulia nchi yetu na kuunga mkono makundi ya waasi ambayo yanadhibiti mashariki mwa DRC. Nchi kama vile Rwanda ambayo kinyume na sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa na vilevile mkataba wa Umoja wa Afrika, kwa mara nyingine tena mwezi Machi mwaka huu ilivamia nchi yetu kwa kuingiza vikosi vya jeshi la RDF na kushika maeneo mengi katika jimbo la Kivu ya Kaskazini kupitia kundi la M23, kundi ambalo limepata msaada wa vifaa vya vita na wanajeshi kutoka Rwanda.
Le mouvement du 23 mars, dit M23, auquel il apporte un soutien massif, tant en matériel de guerre qu'en hommes de troupes.
Tukiwa bado kwenye suala hilo, muda mfupi uliopita nimezungumza na Godwin Gondwe, mhadhiri katika chuo kikuu chuo cha diplomasia nchini Tanzania, ambaye kwanza nilimuuliza, je, hili lilikuwa jukwaa sahihi la kuwasilisha masuala ya kikanda?
Kwa namna moja au nyingine, kwa Kongo, kwa madhira ambayo inayapitia, kuchagua jukwaa la kufikisha mambo yao haiwezi kuwa swala gumu kwao kwa kuangalia ni eneo gani la kusema, kwa sababu kweli ni matatizo ya Kiafrika, lakini Kongo imekuwa ni nchi ambayo inapitia hayo magumu. Kwa hiyo eneo lolote ambalo wao wanadhani wanaweza kufikisha ujumbe ikafikia jumuiya ya kimataifa ili intervention au mwingilio ukafanyika, kwa Rais Tshisekedi mwenyewe kutumia jukwaa la Umoja wa Mataifa kwake ilikuwa ni sahihi, na kama wengi ambavyo wameona kwamba ni kama ametoa mashtaka kwa ulimwengu ili waweze kuijua Rwanda kila wanachokifanya na kuiweza kuinyoshea vidole.
Itakumbukwa kwamba kumekuwa na jitihada za kimataifa na kikanda kuhakikisha kwamba amani ya Kongo inapatikana. Angola imekuwa katika mstari wa mbele. Sasa ipi nafasi ya jitihada hizi za ndani na mzozo wa Kongo na kukosekana kwa amani ya Kongo hadi wakati huu?
Kikubwa hapo ni mgawanyiko wa wanajumuiya wa kanda ambayo inaizunguka Kongo, na ndio maana tunaona kwamba jumuiya ya Afrika Mashariki yenyewe nayo imekuwa mstari wa mbele katika kufanya hivi. Angola imejitolea pia kama mmojawapo ya ambazo imekuwa mstari wa mbele katika kuihakikisha Kongo inakuwa na amani, lakini kikubwa ambacho kinaleta shida ni mgawanyiko wa wanachama wa jumuiya hizi, ambapo kuna wengine wamekuwa wakitamani kweli Kongo kurejelewa na amani, lakini kuna wengine wamekuwa wakisema hivyo, lakini kwa vitendo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeona kwamba hawaifanyi, na badala yake wanadhani kwamba wanawasaidia waasi katika kuhakikisha kwamba Kongo inakuwa destabilized au inakuwa na shida ambayo inafanya sasa hizo nchi ambazo ni sehemu ya jumuiya kukwamisha jitihada hizo za amani.
Sasa Gondwe, Kongo na baadhi ya mataifa ambayo yamekuwa katika mkutano ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ipi nafasi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kusuluhisha mzozo huu?
Jumuiya ya Afrika Mashariki nafasi yake ni kubwa kwa sababu nchi ambazo zinazunguka ndio zinaifahamu Kongo kwa undani na ndizo ambazo amani ya Kongo ni faida kwao au hali ya kutokuwa na amani ya Kongo ni hasara kwao. Kwa hiyo moja ya jukumu kubwa la Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kunyoosheana vidole wenyewe kwa wenyewe kwamba wewe nchi fulani, tunaona mwenendo wako kwenye mgogoro huu sio wa amani, bali ni mwenendo ambao unaonyesha kuchagiza mgogoro zaidi. Kwa hiyo jumuiya mara ya kwanza ilitoa wazo la kupeleka vikosi pale kulinda amani, lakini hatujaona progress au mwendelezo wa hilo jambo. Sasa kuna haja katika vikao hivi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki kukaa, kuambiana ukweli, kunyoshana vidole na kuhakikisha kwamba zile nchi ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikichochea mgogoro huo zinajua kwamba jumuiya inafahamu na kwamba jumuiya ingependa Badilike na kuhakikisha kwamba amani inarejelea.
Kwa jicho la kidiplomasia sasa, Gonde, unamtathmini vipi Rais Tshisekedi na taswira ya utatuzi wa mzozo wa Kongo ukilinganisha na mtangulizi wake Joseph Kabila?
Na naona kabisa kuna utofauti wao hawa wawili kwamba Tshisekedi inamuonesha kwamba anakerekwa dhahiri kabisa na hili swala la mgogoro wa Kongo na angetamani mgogoro huu uishe. Approaches zake anazozitumia ni kutaka kuifahamisha dunia, kuona madhila ambayo anayapitia, nao waguswe kama yeye anavyoguswa, kama serikali ya Kongo inavyoguswa, tofauti na Kabila. Mara ya kwanza yeye kwa namna moja au nyingine alikuwa ameelemea kwenye baadhi ya nchi chache tu na kuamua kushirikiana nazo katika matumizi ya nguvu moja kwa moja zaidi ya diplomasia ya usuluhishi. Kwa hiyo nadhani nguvu ya diplomasia kuna siku itaweza kuzaa matunda pale ambapo haya makubaliano ya amani yanayofanyika chini ya Kenya, chini ya Angola na chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna siku yatazaa matunda na amani ya Kongo huenda ikarejelea.
Ni Godwin Gondwe huyu mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia Tanzania. Lakini nitaje tu kwamba katika hotuba yake muda mfupi uliopita kwenye kikao hicho cha Baraza la Umoja wa Mataifa mjini New York, Rais Kagame ameushtumu Umoja wa Mataifa kwa kutumia michezo ya lawama na kudai kuwa mpango wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa huko DRC umeshindwa katika operesheni yao. Rais wa Rwanda anautaka Umoja wa Mataifa kutafuta suluhu kwa hali ya usalama mashariki mwa DRC na kukomesha swala zima la kunyoshiana vidole vya lawama. Sasa moja kwa moja mpaka studio zetu Dar es Salaam, Omari Mkambara tayari kabisa na taarifa.
Na nikianza na tuzo ya Ballon d'Or, jarida la French Football ambao ni waandaaji wa tuzo hiyo mwaka huu wameongeza tuzo moja. Tuzo hiyo itakuwa ni tuzo ya ubinadamu na itaitwa kwa jina la Socrates, jina la kiungo wa zamani wa timu ya taifa Brazil ambaye alikuwa na shahada ya matibabu. Tuzo hii itatambua mchango bora wa mabingwa waliojitolea kwenye jamii zao. Jarida la French Football limesema limemchagua Socrates kama mfano katika tuzo ya kwanza kwa sababu aliwahi kujitolea katika kampeni iliyoisaidia kuiandaa timu ya Corinthians ya huko nchini Brazil kwenye wakati mgumu. Tuzo za Ballon d'Or za mwaka huu zitafanyika kwenye jiji la Paris Oktoba 17. Nayo klabu ya soka ya Leicester City ya nchini England iko kwenye harakati za kumtimua kazi kocha wake Brendan Rodgers kutokana na mwendo mbaya wa klabu hiyo. Hii inafuatia kipigo cha goli 6-2 dhidi ya Spurs katika mchezo wa ligi wikendi iliyopita. Ikiwa tayari imecheza michezo 7 ya ligi, Leicester City wamepoteza michezo 6 na kwenda sare mchezo mmoja. Wapo makocha kadhaa wanaopigiwa upatu wa kuweza kupewa nafasi ya kuwaongoza The Foxes. Yuko Sean Dyche, lakini pia yuko kocha wa zamani wa vilabu vya Newcastle United, Liverpool na Everton, Rafael Benitez. Lakini kocha mwingine anayepigiwa upatu wa kupewa nafasi hiyo ni kocha wa Brentford Thomas Frank. Lakini je, ni wakati sahihi wa Leicester City kumuondosha Rodgers? Nasri Nchimbi, mchambuzi wa soka, analifafanua hili kwa kina.
Ni nyakati sahihi kuachana na mwalimu Brendan Rodgers ndani ya viunga vya King Power Stadium kutokana na mwenendo mzima wa klabu ya Leicester City. Wamepoteza michezo 6 mfululizo, wakitoa suluhu mara moja. Sio ishara nzuri kwa klabu ambayo imemaliza mara mbili nafasi ya 5 tangu aanze kuifundisha klabu hiyo Februari 2019. Ametoa kikombe cha FA mwaka jana. Ni nyakati sahihi, amepoteza ile nguvu ndani ya dressing room. Amesikika kwenye baada ya mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur. Unamwona ni mwalimu ambaye anafahamu hatima yake ndani ya klabu ya Leicester City imeishia hapo, kwamba muda wake umefika kuondoka kutokana hana kitu kipya cha kuweza kujidhihirisha. Wachezaji wameonekana hawana njaa tena ya kumpambania mwalimu.
Nikisalia kwenye kandanda, leo kunapigwa michezo ya UEFA National League. Scotland watakuwa wenyeji wa Ukraine, na huku michezo hiyo ikiendelea tena hapo kesho, huku Ujerumani ikitarajiwa kuwakosa baadhi ya nyota wake. Esther Luambano anatujuza mengi zaidi.
Nyota wa timu ya taifa ya Ujerumani, mlinda mlango Manuel Neuer na kiungo Leon Goretzka.
Salam.